Good evening, people. My name is Wins Modi and today I'm here with the ghetto president, Mheshimiwa Gaucho mwenyewe. Mheshimiwa, habari ya jioni.
Niko salama ya asanteni sana wanahabari kwa kukuja kusikiza maoni yangu kuhusu wale wakora wengine wameshindwa kufanya kazi ni kuzunguka kwa counties, badala wawekee watu maisha kuwe rahisi, au bado wameshaanza campaign.
Ehe.
Mimi nataka niambie Ruto na hiyo tour yake na yeye Gachagua, hizo tour walikuwa naye huko Western Kenya. Ya kwanza niliona Busia, then wakatoka Busia wakaenda nini, wakaenda Bungoma. Mimi nataka niambie Ruto na Gachagua ya kwamba my friend, mulichaguliwa mufanye kazi, mulichaguliwa mufanye kazi, mulichaguliwa mkuje muanze kurudishia watu maisha chini vile mulisema, lakini vile mimi naona inafaa mvunje commissioner, watu warudi election, kwa sababu nyinyi mmeshaanza kukaa juu ya gari, mnaanza campaign. Hata mna campaign kuliko pinzani, mnazunguka kuliko pinzani. Mimi nauliza Ruto na Gachagua, mtawacha kukaa juu ya gari lini? Mukae kwa ofisi. Hata Uhuru Kenyatta wakati alichaguliwa ama Mwai Kibaki alikaa chini, wakaanza Wakenya wanapitia nini. Nyinyi mahali popote mmeenda, hamuna agenda, hamutuambii unga inarudi chini lini, hamutuambii mafuta watu wanapata na bei ya chini lini, hamutuambii hii maisha vijana watapata kazi aje, hamutuambii watu watafanya biashara aje. Ile kitu mnakuja kuambia Wakenya mkikuwa Western na Busia ni hadithi ya Raila, hadithi ya Uhuru na hadithi ya 2027. Mimi nataka nikuambie Gachagua na Ruto, my friend, sisi hatuna haja. Wakenya wataki kujua nani atakuwa president 2027. Wakenya hataki kujua ya kwamba election itakuwa lini na mtashinda aje. Na hizi hadithi mnatuambia ya kwamba kama mlishinda na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, kama wako na deep state na system, hasa nyinyi mtapata rais 2027. Wakenya wako huko, Ruto na Gachagua, Wakenya wako huko. Wakenya wako na njaa, Wakenya wana kazi, Wakenya wana biashara, Wakenya wamechanganyikiwa, Wakenya wengi wanashindwa hata vile watapata manini, watapata dawa wajiue. Wakenya wanashindwa hata pesa ya kupata kamba waende wajiue. Nyinyi mnatushindia eti 2027 mtachukua rais. Tukufe kwa sababu mtachukua rais. Kitu ya kwanza kabla tukufe ama mtachukua rais, hii ambayo mmepata, fanyeni Wakenya kazi. Tunajua mmejua kuongea juu ya gari. Tunajua mmejua kupromise vitu juu ya gari. Tumejua mko sawa kupromise vitu juu ya gari. Sasa simukae Ruto na Gachagua, simukae. Hii mambo ya maandamano mnaongelelea. Si baba alisema watu waende talks. Sasa mkienda mkutano, wale watu wa maandamano, wale watu wa maandamano, wale watu wa... Niliambia Gachagua na Ruto wale wamebaki wajinga Kenya ni watu wa Central. Hata Waluhya mali mlienda huko, Waluhya si wajinga. Waluhya si wajinga. Wacha vile mlichukua mzee Atwoli, mmekaa anakaa ni kama amenyeshewa. Anaongea ni kama mmeweka matako yake chuma. Anaongea na uoga. My friend Atwoli, wewe ni mtu nilikuwa nafikiri wewe ni simba, kumbe wewe ni paka. Eti mtu anakulazimisha useme eti yo, eti tulishindwa na deep state, hasa hakuna mtu atashinda Ruto. Ambieni Ruto afanyie watu kazi. Hatutaki kujua kama atakaa miaka 20 ama miaka 30 na kitu. Hatuna haja nayo. Kitu mimi nasema ya kwamba vijana wanaumia, wanabiashara wanaumia, vijana wana kitu ya kufanya. That's why kwa kijiji ukienda ama ukitembea kwa kila mtaa, vijana wako frustrated, wako stress na maisha. That's why vijana wanaanza mugoka asubuhi, wanaanza pombe mapema kwa sababu hawana kitu ya kuvunia. Wakenya hawana kitu ya kuchekea, hawana kitu wanaweza cheka juu yenu. Kila siku ni Raila Uhuru, Raila Uhuru, Raila 2027 tutashinda. Hiyo itusuhusu na hiyo. Na mimi nasema Raila anapenda nchi. That's why amesema watu wakae chini waongee. Nyinyi msione ya kwamba Raila Odinga ni muoga, msione ya kwamba Raila Odinga ni mjinga kusema mkae chini. Raila anaona hii Kenya ni nchi ni kubwa kuliko yeye. Sasa zile watu wanaandamana, wengine wanaumia, wengine wanakosa kufanya biashara. That's why amesema wakina nani ule Opiyo Wandayi waende waongee. Sasa wanaongea, Ruto Gachagua anaongea ni kama kuko Nyeri kwao. My friend, hii Kenya si Kenya ya Nyeri peke yake. Hii Kenya ni Kenya ya Wakenya wote. Na mimi nataka kusema ya kwamba Wakenya mnaona. Na naambia jamii ya Central, mlisema Uhuru Kenyatta alishindwa na kazi. Sasa onani kitu Uhuru alikuwa anaambia nyinyi watu wa Central na watu wa nini. Alisema mimi nimekaa na Ruto na mjua.
Mimi najua huyu jamaa kwa koti kubwa alikuwa PA wangu na wajua. Msifanye blunder paini Raila Odinga na Martha Karua mkasema oh, Raila ni mtu wa standawili na mtu wa sijui. Hasa saa hii nani mtu wa standawili katikati ya Raila na Ruto? Nani mtu wa standawili na mtu wa kuita nini? Nani katikati ya Raila, nani ni mtu wa standawili? Ako na kazi afanyi kazi. Eti Atwoli anasema eti wale wako na kazi ndio wale wana kazi ndio wanaenda maandamano. Wale wako na kazi waendi maandamano. Sasa mimi nauliza hiyo group ya Atwoli, wakina nani walikuwa kuinsert watu? Ni Raila ama ni nani? Ni Ruto? My friend, fanyeni wa Kenya kazi. Hatuna haja ya 2027. Vijana hawana shida na 2027. 2027 Mwenyezi Mungu akitupea hai tutaongea huko, lakini kwa sahii fanyeni wa Kenya kazi. Wacheni kupromise vitu waziko. Hii ni Kenya gani hii ambayo muhindi ambayo ako na pesa anashikwa kama kuku, anazungushwa kama sio media angeuliwa? Unaona? Ruto na Gachagua anataka hii Kenya ndio wao ndio wafanye nini? Wafanye biashara. Inamaanisha wako na haja na hiyo Sony Sugar, wako na haja na Mumias, wako na haja na Muhoroni. Walikuwa wanataka kupita na huyo muhindi ndio wachukue hiyo biashara wapema masimeji zao. Unaona? Na mimi nasema bila kuogopa, kama muhindi anashikwa hivyo na ule kijana wa kijiji, kijana kutoka Kondele, kijana kutoka nini atafanywa aje? Kama multimillionaire ule muhindi ndiye anachukuliwa kama gari kama kuku hivyo, anazungushwa na ule mtu ana atafanywa nini? Unaona? Mimi nasema na nasema bila kuogopa, fanyeni kazi. Sasa hii hakuna maandamano mnaambia watu. Kaeni chini mfanye kazi. Na Raila sio muoga, Raila anapenda hii nchi. Raila Odinga angekuwa ni mimi, roho niko nayo mimi, ama roho yake ingekuwa ya Babu Owino, my friend, mungetupea hiyo president ama mungetukawia serikali na sisi tungekuwa na cabinet mingi kuliko nyinyi. Unaona? Lakini Raila Odinga anapenda nchi, that's why amesema watu wakae chini wazungumuze. Imaanishi yeye ni weak, imaanishi yeye ni muoga. Raila Odinga anapenda nchi, that's why amenini. So my friend Gachagua, hii story mnatushindia 2027, sijui 2020 what. Tumechoka na hiyo. Fanyeni wa Kenya kazi na mkitaka endeni. Lakini mimi nasema siku moja Mwenyezi Mungu atanibariki nipate platform ambayo Ruto amekaa chini na huyo Gachagua. Na mimi naambia wabunge wa Azimio, kwani siku hii nyinyi ni wabunge wa upinzani, hamwezi ambia Ruto kitu kwa macho yake? Endeni muangalie wakina Martin Shikuku, wakina Odinga wakati walikuwa Ford Kenya ama NDP ama Ford Asili wakati wa Matiba. Watu walikuwa wanasimama na msimamo yao. Sio akina Salasya wameenda, sasa wanacheka tu kama mtu hata hujui madunia inaelekea wapi. Mwezi sema ukweli, wakina Otuoma, wale wabunge wa manini, wakina Baraza. Yaani kuambia Ruto, kwani Ruto ni Nebukadnezar atawaua ama juu amevaa koti na kama ya Mobutu Sese Seko? Sasa mnaogopa mwezi mwambie ukweli. Mwezi mwambie president nenda ufanye kazi. Wacha mambo mingi na kutaja Raila na Uhuru. Uhuru ako nyumbani. Raila ako nyumbani. Kwa nini sasa bado tu ni jina yake mnataka kutumia? Juu mlijua kwamba last election mlitumia jina ya Uhuru na jina Raila, mka influence watu wa Central. Unaona? Sasa hii mko na kazi hamtaki na mimi naambia watu wa Central. Sasa hii tena Gachagua anataka kutumia the same same strategy kushinda na jina ya Raila, handshake, Raila, handshake, Uhuru, deep state na nini. Hiyo ndio kitu nini? Mulisaiba kura mkapata viti, fanyeni wa Kenya kazi. Na mimi naambia wabunge upinzani, fanyeni kazi ya upinzani. Ambieni Ruto ukweli kama kwa mkutano. Na mimi nasema siku moja tutapatana. Siku moja nitapata platform kwa macho yao. Hiyo ndio siku nitaambia Ruto kama ni kuliwa nitauliwa, lakini nita make sure nimemwambia. Vijana wamesoma, vijana wana kitu ya kufanya. Wacheni kupromise vitu haziko. Mara pikipiki ya stima haijaifika. Kisu ya stima haijaifika. Samantha ya stima haijaifika. Kila siku ni kupromise, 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 kupromise. Mara Sony Sugar mnataka kufanya, sijui Mumias mnataka kufanya. Zile vitu zote ulipromise mpaka kazi Hustler Fund. Pesa hakuna kitu ulipeana ni 500. Bado unaendelea tu kupromise na kufungua mradi yenye Uhuru. Mradi zenyu hakuna yenye mmefanya hata moja. Huko Central vijana kwa Kimani Ichung'wah juzi nimeenda matanga huko side za Kikuyu Kikambura huko chini. Barabara hakuna hata Kikuyu land. Nyinyi ni kuzunguka tu na jina ya Raila manje. Naambia Wakenya, mumeona mtu mulichagua. Hasa sasa hii ndio mnaona katikati ya Raila, Uhuru na Ruto wakina nani walikuwa na kazi. Unaona? Na alitumia hiyo lawama ya miaka 10 akilaumu Uhuru na Raila, miaka 5 kulaumu Uhuru na Raila. Sasa hii Raila yuko, Uhuru yuko, bado anaendelea kulaumu. My friend, fanyeni wa Kenya kazi. Na mimi nasema ya kwamba msitreat watu na kuthreat. Mtu kama mtu ako na haki, kama ni Muhindi ako na haki ya kufanya biashara Kenya hii. Hakuna haja muende mtu kama hiyo. Na mimi naambia Atwoli, Atwoli wewe umeshaanza kukua wazimu, unafaa upelekwe sasa Mathari.
Wewe huwezi lecture Raila eti Raila Odinga eti hana kazi. Wewe ndio huna kazi. Kazi yako ni kwenda huko sijui wapi, sijui Taki, sijui wapi. Eti tunakuja kutuambia eti Raila hana kazi, Kalonzo hana kazi, Martha Karua. Wewe mwenyewe umeshindwa kushughulikia wafanyikazi Kenya, Wahindi wananyanyasa. Hujakuja kuchukua stand nini? Wewe mwenyewe umewacha, unafasi hii umeshikwa kwa sababu pesa ya wafanyikazi umekula mingi sana. Wewe pia unakuja juu ya gari kama umekuwa tumbo iko na minyoo, eti Raila Odinga hana kazi, Martha Karua hana kazi. Walikuitisha kazi? Walikuitisha kazi? Na mimi naambia kina Salasya, tunasema ya kwamba tunapigia Ruto magoti. We kijana mdogo kama wewe Salasya, Peter Salasya, tunasema utapigia Ruto, tunainamia Ruto. Unainamia nini? Kama wewe ndio unasema utainamia, na wale wananchi ambao walikuchagua watafanya nini? Wataabudu Ruto. My friend, mu make sure mmefanyia Wakenya kazi. 2027 itafika na itapita, lakini mu make sure mwekee watu kazi kuwe rahisi. Wamama wetu wamechanganyikiwa sasa hivi, watarudi school fee hawana school fee, watu wanarudi shule hawana school fee, watoto wengi wamekwama kwa nyumba, wazazi wetu wamechanganyikiwa, watu wanaongea kwa barabara juu ya serikali, bado wanatuambia mambo ya 2027. Museme nini mmefanya, nini mnataka kufanya, nini mmeshafanya. Si Raila Ruto nini, si Raila Uhuru, Raila Uhuru, handshake, Martha Karua, sijui nini, eti hiyo ndio campaign. Gachagua, kama mtu hatakuwa president Kenya hii ni wewe. 2032 ujue Gaucho atakuwa senator ama MP. Kama mtu hatakuwa president Kenya hii ni wewe. Na mimi nasema 2027 Mwenyezi Mungu atupee uhai. Mungu hajapea Gachagua barua ya 2027, hajapea Ruto barua ya 2027. Wakenya wanaweza amuka hata asubuhi wapate hii mambo ya Al-Shabaab, kesho hawako. Ama watu wengi wamekufa na njaa, ama watu wengine wamechoka na mambo ya kuvote. Unaona? Shughulikieni Wakenya, wazazi wetu wapate vile wanapeleka watoto wao shule. Wazazi wetu maisha kuwe chini, wapate vile watakula. Si mambo ya kila siku ni campaign, ni campaign. Ruto, ni wakati ya kukaa chini wewe na Gachagua. Na Gachagua hii kuongea kuongea na kuongea na madharau. Mpaka unaongelesha kina Mudavadi eti na madharau na wezi nini? Unaona? Wawezi jibu. My friend, mimi naambia wabunge, na siku gani Ruto anakuja Nyanza? Pia tusanye, sisi pia tuende tutoe maoni kwa hizo mkutano zake. Mimi nasema fanyieni Wakenya kazi. Wakenya wako desperate. Wakenya wanaumia kutoka kila kabila, whether alikuwa Kenya Kwanza ama alikuwa Azimio, Wakenya wote wanaumia. Wazazi wetu wanaumia, hawana school fee, hawana kazi. Watoto wa vijana wengi wamemaliza university, hawana kitu ya kufanya. Ni wakati mkae chini mfanyie Wakenya kazi. Mradi sio jina Raila, mradi si jina ya Uhuru, mradi sio jina ya Kalonzo, mradi sio jina ya Martha Karua Makioni. Mradi ni kufanyia Wakenya kazi, vijana wetu wapate kazi. Mumepromise ya kutosha, tumekubali, mmejua kupromise na mmejua kukaa juu ya gari. Enough is enough. Muende mkae chini, musupport jina Raila Odinga, muzae watoto, mmoja apewe jina Raila Odinga, ingine apewe jina ya Uhuru, mwingine apewe jina ya Kalonzo, mwingine apewe jina ya Martha Karua. Kama hiyo ndio itafanya Gachagua na Ruto wakae kwa ofisi, tutawatafutia wasichana mkae nao mshughulikie, ili mupate wa jina ambayo inaitwa Raila Odinga, mtu wa handshake, na jina ya Uhuru Kenyatta mlevi, na jina ya nani, Martha Karua. Kama hiyo ndio itafanya mfanyie Wakenya kazi, then mimi ningetamani Wakenya wapewe wasichana, muzalishe, mpewe jina ya Raila, kwa sababu hiyo jina ndio jina ya mradi ya Kenya. Unaona? So enough is enough, kaeni kwa ofisi or else. Sisi tumesema Raila Odinga ametuambia tutulie, hii mazungumzo iendelee. Msichukue ya kwamba hiyo ni weakness ya Raila. Raila anapenda nchi. Ingekuwa ni watu kama sisi, mimi na ndugu yangu Babu Owino, sisi Kenya ingetufuata nyuma. Lakini juu Raila Odinga anasemanga Kenya ni kubwa kuliko yeye, that's why. So msichukue hiyo kama weakness. Raila anapenda Kenya, that's why watu wamekaa chini. Wacha watu wazungumze, wakuwe na amani, watu wafanye kazi, biashara, watu wafanye biashara, si kila kitu ni fujo, ni fujo. Asanteni.